Hiki kichwa kina vitu vinne vya haraka. Tuheshimu. Kuna wakati mwingine watu wanadai hata heshima yao kilazima. Hakuna mtu asiyopenda kuheshimiwa. Hakuna mtu asiyopenda kuheshimiwa. Kila mtu, hata kichaa anasema usinidharau. Kumbe hata kichaa naye anataka kuheshimiwa. Kwa kila mtu anataka kuheshimiwa. Na maandiko yanasema katika mwongozo tuliopewa kile kitabu cha Zaburi, ametueleza vizuri pale 39 ule mstari wa B, wa kwanza B. Lakini zaidi anasema wito. Wito ni itikio la ndani la mtu amepewa. Unajua kuna wajibu, kuna wito na kuna karama. Kwa hiyo wito huwa wakati mwingine tunaimba wito waja kwa nchi zote, wapi washindi wa Yesu, huwa tunaimba. Na kibiblia ukienda vizuri, wito Mungu akikuita kwenye jambo fulani, ukilidharau maisha yako yote yataharibikia hapo kwenye hilo jambo alilokuitia ukagoma kwenda. Ukidharau kile Mungu ambao amekuitia. Sasa shida yetu ni moja, tunaangalia vile vitu vinavyoleta heshima, vile vitu ambavyo vinaleta heshima, hatuangalie vile vitu ambavyo Mungu ametuitia. Na Biblia imetuambia katika kitabu cha Yeremia, ukisoma ule mlango wa kwanza, ukisoma vizuri Yeremia ule mlango wa kwanza, unaona kuna wito wa Mungu kumwita Yeremia. Na Mungu anapomuita Yeremia kuna wajibu anampa. Anamwambia kabla hajatoka tumboni mwa mama yake, Yeremia 1:5 anasema kabla hajatoka tumboni mwa mama yake alimjua, na alipotoka alimtakasa, amemweka. Manake wito aliopewa kwa watu wanaofanya kazi serikalini, angesema wajibu uliopewa, kiapo cha wajibu uliopewa ni kutunza, kuilinda katiba. Kwa hiyo huku tunaambiwa wajibu, wito tuliopewa ni kuifanya kazi ya Mungu. Mungu kila mtu anamuita mahali pake. Na ukitaka kujua umeitwa na Mungu au umejiita, manake katika Mathayo tumeambiwa wako waliozaliwa kuwa matowashi, wako waliofanywa kuwa matowashi, wako ambao wamejifanya kuwa matowashi. Ni watu watatu tofauti. Wako waliozaliwa ni matowashi, wako waliofanywa kuwa matowashi, wako waliojifanya kuwa matowashi. Kwa hiyo wako waliozaliwa tangu tumboni mwa mama yao wamewekwa ni wachungaji tangu tumboni mwa mama yao, waliwekwa ni wainjilisti tangu tumboni mwa mama yao, waliwekwa ni maparishweka, waliwekwa ni wanakwaya, waliwekwa ni washauri, waliwekwa ni viongozi wa serikali tangu tumboni mwa mama yao. Anasema wako waliozaliwa ni matowashi tangu kuzaliwa, lakini wako waliojifanya kuwa matowashi. Kuna mwingine anasema kama yule mchungaji hataki, ngoja mimi nikave nafasi yake. Yule huwezi ukafanana na mtu ambaye ametanguliwa tangu tumboni, ameteuliwa na Mungu. Kwa hiyo wewe, tungeweza kusema kiserikali, tungesema ni kiongozi wa mpito, manake sio ulioteuliwa. Kwa hiyo kuna huyu aliyejifanya sema hata mimi kama Kagoma mwinjilisti nitaongoza mwenyewe. Uwe na uhakika itakushinda, kwa sababu ule wito una nguvu zake, ule wito una ulinzi wake, ule wito una hekima yake. Kwa hiyo kama umejifanya mwenyewe, manake hutakuwa na hiyo hekima, hutakuwa na hizo nguvu, hutakuwa na huo ulinzi. Lakini pia wako waliofanywa na watu kuwa matowashi. Wako wengine, kila mtu akikuangalia sema wewe unafaa kuwa mchungaji, wewe unafaa kuwa mchungaji, lakini moyoni mwako ukijiangalia ni kama mwanajeshi, lakini watu wanakwambia wewe unaonekana kama mchungaji hivi. Na wanasema kwa kuwa watu wamesema ni mchungaji, ngoja niwe mchungaji. Lakini watu tukija kukuangalia karakta zako ulizonazo ni za kiafande afande umekaa. Kwa hiyo watu wana hapa shughuli ni disco limeingia Masai. Kwa hiyo manake vimekuwa vice versa. Huyu mtu alitakiwa awe jeshini, lakini kwa sababu amekosa nafasi za jeshi akasema ngoja nikae huko kwenye uchungaji. Haiendi namna hiyo. Na ukifanya hivyo itakushinda njiani. Kama unabisha utanipigia simu. Mtu ambaye ana wito, ukipewa wito na Mungu wa kumwimbia Mungu, usharika uwepo usiwepo, utakuta hata mtu kwenye bustani yake anaimba yuko mwenyewe. Huwezi ukasusa kuimba kwa sababu humwimbii mtu, una wito ndani. Afe Mungu afe mkwake, kwamba kwa sababu wito uko ndani, yani hutaweza. Wito wako kama ni kushauri, ukiona watu wamegombana, unaweza ukasema shauri zao wakome. Biblia Yeremia, niliponyamaza nikasikia moyo unawaka. Unaipata Zaburi ya 39 mstari wa kwanza. Niliponyamaza nikaona moyo unawaka. Unawaka nini? Natakiwa nitimize wito wangu, ni kuwapatanisha hawa watu. Ni Mungu amekuwekea. Kuna watu wengine wakigombana wanasema hapa kamwiteni fulani aweze kusuluhisha. Ni karama aliyopewa na Mungu, ndio wito wake. Ukijaribu wewe wanaweza kutukana mbele yako, lakini akienda yule mtu unashangaa ameshauri, ameshauri, ameshauri na mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Kutoka tunaona Mungu anamuita Musa, na katika kumuita Biblia inasema akageuka. Hapo ndo tunapoanzia kasheshe. Akageuka, na hapo ndipo unapotelea mzizi wako. Musa aliposikia wito akageuka. Watu wamesikia wito wameshupaza shingo. Musa aligeuka akasema, ngoja niangalie hiki kitu, kwa nini kimetokea? Kwa nini wameniita mimi? Kwa nini mimi wanipeleke pale paliposhindikana? Kwa hiyo yule akageuka kuyaona yale maono ya kijiti kinachowaka bila kuteketea. Akasema, ngoja niyatazame, sasa nitageuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nitageuka niyatazame maono haya. Hiki kijiti inakuwaje hakiteketei? Na kwa sababu hiyo Mungu ambaye ametupa hii nafasi katika wito, Mungu akikupa wito wa kazi yake huwezi ukajizuia. Soma kitabu cha Samueli utaona. Huwezi ukajizuia Mungu akikupa. Yaani maana Mungu akikupa agizo la kufanya kitu, wewe kazi ukijizuia, anasema huu wito tuheshimu. Maana kuna watu wengine wanasema uinjilisti bwana unogi kama uchungaji. Maana anataka CV kwa watu, hataki wito. Kwa hiyo mwisho wa siku atafanya kazi ya uchungaji, lakini Mungu anamwambia sijakuita kwenye uchungaji, uko kwenye uinjilisti. Wewe ulichokuwa unataka nini? Ni heshima kwa watu, sio heshima kwa Mungu. Kichwa cha somo kinasema heshima ya wito wetu kwa Mungu. Mungu akikuita kwamba wewe kazi yako ni kushauri, using'ang'anie kuhubiri, utavurunda kwa sababu kazi yako umepewa. Sasa mimi kushauri tu, mbona sionekani kwa watu. Kwa hiyo maana unataka na uhubiri, na ukiona kila mtu anataka kuhubiri, lakini angalia vitu wanavyotaka kuhubiri. Kila mtu alikuwa tu mwana maombi, kawa mwana maombi, kesho unasikia kawa mhubiri. Kumbe wito wake ni kazi ya kutegemeza kanisa, kazi yako ni kuombea kanisa. Tukiona viongozi wamestirika, tukiona viongozi wanasonga mbele, kwa sababu tunao watu waombaji. Sasa kila mtu anataka kuhubiri, kila mtu anataka kuimba. Haya, nani atasikiliza hizo nyimbo? Kila mtu anataka kuimba. Hatuulizane taratibu. Kila mtu anataka kuimba. Haya, nani atasikiliza? Kila mtu anataka kuhubiri. Kaokoka jana, leo hii anataka kuhubiri. Haya, nani anataka kumhubirie? Na niruhusu niseme tena, kwa sababu hawatafuti heshima kwa Mungu. Kwa hiyo wanataka watu wawasifie. Yaani kuna mwingine wito wake ni uongozi, kusimamia haki. Yaani kazi yake kusimamia haki. Jambo hili linyokee hapa liende hivi, ndio kamaliza. Sasa huyu kama umepewa kusimamia haki, kesho tukakuona unahubiri utapata taabu. Siko ulikoitiwa. Na ndio watu wanaona wanavurunda, hata wanaongea vitu vya ajabu madhabahuni, kwa sababu siko walikoitiwa. Unaniruhusu niseme tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliambiwa aje, huna hekima ya kile kiti, huna nguvu za kile kiti, huna na mamlaka ya kile kiti, huna. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema wale watu waliompokea Bwana, kitabu cha Ufunuo anaeleza akawapa kuketi, akawapa nguvu, akawapa mamlaka, akawapa na uwezo. Maanake kama tumeketi kwenye kiti, ile huduma uliopewa, hata kama ni kufagia tu kanisani, kama umepewa tu kazi yako kufagia, watu wakija kusema kanisa, huyu mtu abariki, huyu mtu aliofagia hapa, ndipo wito wako ulipo. Yewomi, yewomi. Nasema hivi, watu wanataka kuuza sura. Ukiangalia watu wengi tumetoka kwenye system zetu, na hata siku hizi utakuta tu hata mchungaji ana wito wa uchungaji, lakini kesho nasema na mimi mwalimu. Kwa sababu gani? Kamsikia Mwakasege sasa mimi mwalimu. Wito wako kila mtu ana wa kwake jamani. Mbona yeye? Yaani umeacha vya kwako. Na niruhusu niseme. Kama unakubali sema niseme.
Sasa waliopata bahati, mke wako ni mke wako tu, na mpangaji sio mwenye nyumba. Unanielewa nachosema? Kwa hiyo kama mke wako ni mke wako tu, huwezi ukasema mke wa fulani ni bora kuliko mke wangu, kwa sababu huyu ndio wito wa kwako, ndio ubavu wako. Huko kwingine unahangaika tu, lakini mpangaji sio mwenye nyumba. Tuachane na hayo. Wito wako, system nayo kwambia, kama umeitiwa hapa, kama wewe kazi yako ni kufagia, fagia ndio hapa ndipo Yesu. Zaburi mlishakusoma vizuri. Yesu na Maria katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake, uniuishi kwa ajili ya jina. Sasa hapo eka break, umeshaweka pause, relax, sitaki ukwazike. Kama Mungu amekuitia kwenye hiko, manake atakuhuisha kwa ajili ya jina lake. Hapo alipokuweka ni kwa ajili ya jina lake, sio kwa ajili ya jina lako. Na anasema hivi, amekupaka mafuta mabichi na kikombe chako kinafurika. Kwa hiyo Mungu aliyekupa wito, meza yako amekuandalia mbele. Unajua kama Mungu amesema utakula bungo na hata kuhangaika na Mzumbe, mimi na matatizo ya akili, kwa sababu chakula changu kiko Mzumbe, chakula changu kiko madhabahuni. Kwa hiyo maana mimi nitakula hapa kwa sababu ndiko wito nilikoitiwa. Nitavalia hapa, nitapendezea hapa pote la karibu, hata mkituma skadi. Nitapendezea hapa, nitanunulia magari hapa, nitajengea hapa, ndiko ninapopewa. Katikati anasemaje ya kwamba mbele ya watesi, hata kama wengine hawapendi, ndipo hapa hapa atakulisha. Hilo duka hapo ulipo ndipo atakapokufanikisha kwenye hilo duka, japo kuna wengine hawapendi, utajengea kupitia hilo duka, utasomesha kupitia hilo. Ndio wito aliokuitia. Sasa wewe kama moyoni una wito wa kuuza simenti, unaenda kuuza vitumbua kwa sababu mama fulani ana vitumbua, utakwama. Huna vision, huna maono. Na kwa sababu hiyo kitu ambacho ni wito ndani yako huo unakipenda, unakifuatilia kwa ukaribu. Kwa hiyo kama unakifuatilia kwa ukaribu, utakuwa unaelewa vitu vingi kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo kama wewe umewekewa huku kwenye Biblia, utaendelea kuichimba, manake ndiko unapopatia mkate. Kama ni simenti, utahangaika kujua aina za simenti, manake ndiko unapopatia mkate. Kama ni kwenye wimbo, utakaa vizuri uimbe, hata ukisema Bwana ni Bwana, watu wote waseme leo tumebarikiwa, kwa sababu ndiko unapopatia mkate. Unasikia ninachosema? Watu wengine wametoka sasa kwenye reli. Mimi nataka kumalizia hapo, sitaki mnichoshe. Nimekusokosa haki ya Mungu. Jitolea, usimwige, utakwama. Kuna mwingine kazi yake akiona hiki jambo halijaenda basi, nishika 5,000 katoa. Ukimwiga utauza nyumba. Mungu anamwambia hivi, kwa kujitolea kwako mimi nitakuendelea kukupa. Haleluya. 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 Ndio wito Mungu aliyompa wewe, kazi yako ya kushauri. Anasema, kumbe yule anakabishaga. Unajua wito Mungu anauvuvia na hekima yake. Kuna neno mimi naweza nikaliongea hapa watu wote mkacheka. Kaliongea mwinjilisti, kila mtu akakasirika. Neno ni lile lile, kalirudia. Wito, unasema wito. Wito. Nikawa nasikiliza clip moja ya Mgogo akasema kuna wanaume wengi wapumbavu. Na watu wamekaa hivi na watu wanaona wanacheka, sasa niseme wanaume wapumbavu ndio nilisimamishwa mabenchi. Watu wamekaa kwenye viti, sio anafundisha kitu chake cha kwenye ndoa, akasema wanaume ni wapumbavu sana. Watu wote wakacheka kwenye ibada ile kusanyiko aliyokuwa wamekaa. Sasa jaribu kurudia yeye. Sema usharikani kwako wanaume wote wapumbavu. Alafu utanipigia simu. Mwambie tena mwenzako wito. Haleluya. Watu wengine sasa, watu wanataka sifa kwa watu, wametoka kwenye wito wao. Kumbe mimi wito wangu. Na hata wewe ukiwa unaimba huku sauti ya pili ya tatu, unaona unateseka, hainjo, hainogi. Yaani hainogi. Kwa sababu yani sasa wewe ukisolo roho yako kwatu nyeupe. Ukienda kanisani roho yako nyeupe. Ukifanya umemsaidia mtu roho yako nyeupe. Ukimshauri mtu lile jambo likatendeka roho yako nyeupe. Ni wito. Haleluya. Ukiiga, ukikutana na changamoto unasema kumbe uimbaji ndio una shida hivi, bora niache nikae zangu hivi. Hata ukiacha kuna changamoto.
Unapotuza kukaacha. Kwa hiyo mimi na kile kitu ambacho kiko huku moyoni, kwa sababu Mungu ametupa wito ndani moyoni. Kila mtu Mungu kampa kazi yake, hakuna mtu useless yuko hapa, hakuna. Kwa Mungu hakuna useless. Kila mtu ana wajibu ambao Mungu amemuitia. Kuna wengine wanapokuja sio waongeaji, maisha yao, watu wengine wanasema jamani, ningeweza kuishi kama familia ya fulani ya fulani. Manake watu kwa maisha yako wengine wanabadilika. Ningeweza hata wakati mwingine nasema wengine mpaka wanaiga hata shuleni kwenda kusoma, kwenda kufanya hivi. Yaani ule wito Mungu akikuwekea, cha Mungu hakizuiliki. Ukiona nimesema nimeacha kuhubiri alafu ukajisikia amani, ujue ulikuwa ufanye kazi ya Mungu. Yaani utasikia moto umewaka, sema leo sinunui kitu na nitanyamaza kimya. Ukikaa hivi unasikia kama maharage yanatokota jikoni. Ukimbishia sana Mungu, ukitoka nje anakubananisha mahali. Simu ya kwanza, yule mtoto wa shangazi kaanguka juu ya mwembe. Ile hela ambayo ulitakiwa ununulie ndizi mbili ndio unaipeleka kule, mtoto wa shangazi alianguka juu ya mwembe. Kwa sababu usinunue kwa kuiga moyoni. Jamani, naomba niseme tena. So, anawapigia watoto wa Kisanga debe, nachosema moyoni. Moyoni, moyoni nimempata, moyoni nimempata Yesu. Niacheni ni flow hapa, maana mkuta nimeshanipiga tani nne, hata ngoja angalau hapa nipate mbili tatu. Ndugu zangu, wito ambao Mungu ametuitia, kuna mwingine alipewa tano, mwingine mbili, mmoja, mwingine mmoja. Kuna watu watakuja kuuliza sema, mimi ni ile moja nimeacha nikataka. Mwingine wewe baskeli kuendesha hujaweza, unataka pikipiki. Wewe mtoto, mbona una matatizo akili? Ukiwa na 100,000 tu upo kama mwehu, unataka upewe milioni, si utajinyonga? Kwa hiyo Mungu atakuja kukuuliza, nilikupa 10,000 ile iko wapi? Mimi niliona 10,000 kitu gani? Nilikuwa nataka 100,000. Atakushughulikia. Mimi pale niliona hakuna vyombo ndio maana nikagoma kuimba. Chonde chonde. Bwana Yesu asifiwe. Muulize kwa mara ya mwisho, unao wito au umejiita? Amesemaje kwa namna moja au nyingine? Utanitumia jibu lake kwenye Instagram yangu. Bwana Yesu asifiwe. Samahani mchungaji, naomba wiki hii nihubiri. Kwa sababu gani? Huku ndani kuna mfurukuta, uwezo ukatuliza cha Mungu. Mungu akikupata sauti yake namba moja. Nikakutana na mtu mmoja mwenye tatizo la moyo, nikamwambia, akitoka hapo kweli nauma. Kabisa. Mungu aliye hai, mtakatifu, watoto wako unawadamsha asubuhi na mapema, wanakuimbia. Ni wito uliowawekea. Ingekuwa sio wito wale ambao sio wito walishaishia njiani tangu mwanzo. E Mungu wa rehema, mwenye uwezo mkubwa, Baba, kwa jina la Yesu, hatuji ibadani kwa sababu tuna bahasha za ahadi na jengo. Umetuwekea wito ndani, umetuwekea wito ndani, umetuwekea wito ndani. Mungu wa rehema, ukatusaidie tena kukumbuka. Umetuambia katika Luka 24:45, akafungua akili zetu apate kuelewa maandiko. Wengine biashara zinatushinda kwa sababu tuliiga, tuliacha ile ya kwetu ambayo ya vitumbua inatuingizia hela kila siku, tukafungua maduka, yametushinda. Lakini vitumbua tulikuwa tunaweza kupika hata kiroba cha mchele. Lakini Bwana, tuliiga, tuliacha, tukaidharau. Kumbe Mungu ukimpa mtu umempa, Bwana. Ukimpa mtu umempa, Bwana. Hata Yuda aliheshimiwa kwa sababu sio mwongeaji, lakini alikuwa ni mtunza hazina tu kwa kile kikundi. Neema yako Bwana ikawe pamoja nasi hapa Cathedral, watu wako wajue kwamba ni Bwana na kwamba umetuita kwa wito mkuu namna hii, wito ambao umekuja kwa nchi zote. Neema na uwezo na mamlaka na utukufu, Bwana, utujalie Mungu wa rehema kuheshimu wito uliotuitia, maana una thawabu. Hata kupika chai kwa ajili ya watumishi ni neema iliyoje, ni wito wa ajabu. Wengine walishashindwa wakasema ni kazi ya ujinga na kujiaibisha. Bwana, wengine wakasema kazi ya uzao kanisa ni watu waliokosa kazi. Mungu wa rehema, wanahangaika usiku na mchana wapate vyeo serikalini, hawakujua kwamba Bwana Mungu leo waita hawa, unawaheshimu na kuwatunza, unawaheshimu na kuwatunza. Neema yako iwe pamoja nasi.
E Bwana, nataka nikujue sana, nikujue sana, ili niwe na